Dakika 90 za mchezo zimemalizika baada ya derby ya Kariakoo kuweza kufanyika pale jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Taifa, ambapo tumeshuhudia mechi kali kutoka kwa wapinzani watani wa jadi Simba na Yanga ambayo ilikuwa inachezwa pale Dar es Salaam, lakini mechi imemalizika kwa goli moja dhidi ya Yanga kwa Simba pale. Yanga wameweza kujishindia goli moja kutoka kwa wapinzani wao Simba, ambapo goli hilo hapo limeweza kufunga na mchezaji wa Yanga Morrison. Ameweza kufunga goli moja hatari zaidi kama unavyoliona hapo. Ni goli moja la kimataifa kabisa, amefunga kule ambako wanasema anatagiwa mende ama anatagia kuku kule kwenye kona kabisa kule, mchezaji wa Yanga. Leo mashabiki wa Yanga wameweza kuwa na furaha kubwa sana baada ya mechi hapo kumalizika kwa goli 1-0, ambapo tuliona kwamba kulikuwa na tambo nyingi sana dhidi ya mashabiki pamoja na wasemaji wa Simba pamoja na Yanga. Kulikuwa na utani mwingi sana ambao ulikuwa unaendelea, kila mtu alikuwa anasema lake, lakini sasa dakika 90 za mchezo zimekuja kumaliza kila kitu na tumeweza kushuhudia mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea, na kila mtu alikuwa anajitetea. Tumeweza kuona ni nani ambaye ameibuka mjanja na nani ameibuka kuwa sio nini. Sasa wale mashabiki wa Simba nadhani leo siku yao imekuwa vibaya sana kwa sababu wameweza kufungwa goli moja na mchezaji wa Yanga pale Morrison, na Yanga kuweza kujinyakulia ubingwa na kuwa moja kati ya watu ambao moja kati ya timu ambayo imeweza kufuzu kuingia katika daraja la kama tulivyoona hapo goli limeweza kufunga goli kali kabisa dhidi ya wachezaji wa Simba. Simba leo wamepoa sana, poa sana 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 sana. Asili goli mimi nimeliangalia nimeona ni bonge moja la goli ambao ni kubwa sana, lakini ni goli fulani la kimataifa kabisa. Yanga wameweza kuibuka washindi sasa siku ya leo. Yanga wana furaha tele, mashabiki tumeona baada ya goli kuweza kufungwa wameweza kunyanyuka kabisa. Lakini wacha tukaangalie mechi ambayo ilikuwaje huko na tuangalie kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini tumeona kwamba Simba waliweza kuzidiwa na hivi kama muda fulani waliweza kuzidiwa hivi na kuwa katika hali tete sana baada ya Yanga kumiliki mpira kwa muda mrefu zaidi, lakini pia kuwa ni moja kati ya timu ambayo imeweza kushinda kwa goli moja. Wameweza kufungwa Simba goli moja dhidi ya Yanga. Morrison ameweza kuinyakua ubingwa huo na kuwa man of the match kwa kuweza kufunga Simba goli moja. Tumeona kwamba wasemaji walikuwa na maneno mengi sana. Antonio Nugaz pamoja na Haji Manara waliweza kuwa wanazungumza mengi sana, lakini siku ya leo kulikuwa na ugawaji wa kadi za wanachama wa Simba pale uwanjani, lakini pia Rais Magufuli, John Pombe Joseph Magufuli aliweza kuhudhuria katika kiwanja cha Taifa jijini Dar es Salaam kuweza kushuhudia derby ya Kariakoo dhidi ya Yanga pamoja na Simba, ambapo tumeona goli moja limeweza kufungwa. Na leo tumeona Mheshimiwa Rais ameweza kuingia uwanjani akiwa amevaa jezi ya Yanga kuonesha kwamba alikuwa anajua nini kitaenda kutokea, lakini pia amefurahishwa na moja kati ya vitu ambavyo vimetokea katika uwanja ule pale wa jijini Dar es Salaam. Hebu dondosha comment yako hapo unatuambia kwamba wewe unadhani leo Simba atakuwa kwenye hali gani? Wewe mshabiki wa Yanga tuambie Simba nadhani atakuwa kwenye hali gani, lakini pia na wewe mshabiki wa Simba pole sana, lakini usikate tamaa, kesho yaje, hauwezi jua kuna nini. Japokuwa Simba amekuwa akiongoza kwa kufunga mengi sana magoli dhidi ya Yanga, lakini leo Yanga ameweza kujirudishia kwa kuweza kufunga goli moja dhidi ya kuwa na mabeki wakali, lakini pia kuwa na kocha mkali na wasemaji wakali.
Anapotagia ndege kule.
Simba ameweza kufungwa siku ya leo na Yanga wameweza kudhihirisha kwamba wao sio wale tena ambao walikuwa wanaomba misaada na vitu vingine. Hebu liangalie goli afu tuambie.
Anapotagia ndege kule. Wewe. Wewe. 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 Anapotagia ndege kule. Wewe. Wewe.
Anapotagia ndege kule. Wewe. Wewe. Anapotagia ndege kule. Wewe. Wewe. Anapotagia ndege kule. Wewe.